Namshukuru Mungu nimefika Iyumbu salama. Bwana atusaidie. Kwa hiyo utukufu ni kwa Mungu Baba aliyenipa kazi hii. Vinginevyo ningebaki na ukurugenzi, alafu mimi ninakuwa tu natembea tembea. Lakini ninajua kuna wakati nitadaiwa kazi niliyopewa, na wewe utadaiwa kazi uliyopewa. Kama ni shemasi, ushemasi wako unaufanyia nyumbani kwako, kwenye kanisa mpaka Jumapili utadaiwa. Bwana atusaidie. Kama ni mzee wa kanisa, uzee wa kanisa wako unaufanyia kanisa nyumbani kwako mpaka Jumapili ndo unakuja kuanza, utadaiwa. Bwana atusaidie. Kama ni kiongozi wa sales, unafanyia uongozi wako kwenye kazi yako au kwenye nyumba yako mpaka Jumapili ndo unakuja kujigundua mimi ni kiongozi, utadaiwa. Bwana atusaidie. Inaonyesha hauna upendo na Mungu wako. Bwana atusaidie. Lakini tunatakiwa kila mmoja, lengo la kugawiwa nafasi hiyo ni kurahisisha namna ya utendaji wa kazi ya Mungu. Shemasi, fanya kazi ya Mungu kwa bidii. Tembelea watu, hakikisha kanisa linakaa katika usalama. Mzee wa kanisa kuwa na maono kuhakikisha huduma ya kanisa inaenda vizuri. Bwana tusaidie. Hakikisha kwa mchungaji kunafikiwa, sio mzee wa kanisa unakaa nyumbani mpaka Jumapili, utakuja kudaiwa. Kile ambacho utendi kwangu utakikuta mbele, kwamba wewe uligoma. Hata kama utakuwa na upako wa neno kiasi gani, hautapewa taji. Bwana tusaidie. Maana wewe ni mikono, wewe ndio unamshika Musa mikono tusipigwe. Bwana tusaidie. Viongozi wa idara mkifanyia nyumbani mnalo wenyewe. Bwana tusaidie. Lakini mimi nataka kufanya kwa Bwana, nataka kufanya na Bwana. Basi asubuhi ya leo ninatamani twende moja kwa moja kwenye maneno ya Mungu aliye hai. Tutakwenda kujifunza somo linaloitwa upendo. Bwana tusaidie. Upendo, upendo. Na somo hili tutakwenda kuliona katika kitabu cha Wakorinto. Bwana tusaidie. Korinto, tunaona kabisa hizi ni barua za mtumishi wa Mungu Paulo. Paulo anafanikiwa kuandika barua hizi mbili kwa kusudi kamili, maana katika kanisa hili la Korinto watu walianza kutumia karama za Mungu kitofauti, vibaya, naweza kusema. Bwana asaidie. Walitumia karama za Mungu vibaya. Kwa hiyo walipopewa karama walitumia karama vibaya. Ndipo sasa Paulo anapata nafasi ya kuandika nyaraka, na karama hizi sio kwamba Paulo alienda kuzikuta, alipata taarifa kutoka katika kanisa la Korinto, maana walimwandikia waraka kwamba huku kuna mambo 1, 2, 3. Bwana tusaidie. Tunaona kabisa kwamba katika hizi nyaraka tunaona zinaonyesha somo la upendo, kwamba somo hili linaonyesha upana wa upendo na kina cha upendo. Bwana tusaidie. Kwa hiyo Paulo anashughulika, tunaona mwandishi huyu Paulo kwenye kitabu cha Wakorinto anafanikiwa kuandika mnamo mwaka wa 55 hadi 56 baada ya Kristo, na tunaona kwamba mwandikiwa ni kanisa la Korinto. Bwana atusaidie. Anawaandikia kanisa la Korinto. Sasa kwa nini sisi tunajifunza leo? Inawezekana kuna matumizi mabaya ya karama kama Korinto leo. Bwana atusaidie. Na tunaona kwamba kilichokuwa kinatangulia kabla ya sura hizi zote, kwamba kanisa la Korinto lilikuwa likitembea katika hali ya matumizi mabaya ya karama na kupungukiwa na hali ya upendo. Waamini walikosa upendo wa kweli wa Mungu ndani yao, ndipo wakaanza sasa kufika mahali pakuwa na magurupu. Bwana tusaidie. Wakawa na makundi. Sasa Wakorinto walikuwa na karama za Roho, hasa walikuwa wakinena kwa lugha kwa njia mbaya. Bwana tusaidie. Yaani walinena kwa lugha kama kawaida, Lakini sasa hawakuwa na upendo ndani yao. Bwana tusaidie. Hawakuwa na upendo. Na tunaona, tuanze na Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari wa 31. Bwana tusaidie. Wakorinto walikuwa ni watu ambao lilikuwa ndio kanisa la Kipentekosti kwa wakati ule. Lilikuwa ndio kanisa ambalo kwa sasa tunaweza tukasema lilikuwa ni kanisa la walokole. Bwana atusaidie. Kwa hiyo kanisa la Korinto lilikuwa ni kanisa mojawapo ambalo Mungu aliliweka na kulianzisha kupitia mtumishi wake Paulo. Na baada ya kuanzishwa tunaona kwamba hawa watu walijaa Roho Mtakatifu, sawa, lakini baadaye walianza kutumia zile kalama vibaya. Bwana atusaidie. Zile kalama walianza kuzitumia vibaya. Paulo analeta suluhisho katika barua hii kwamba katika hayo wanatakiwa wajue ya kwamba hayo yote pasipo upendo hamna kitu. Bwana atusaidie. Wakorinto wa kwanza sura ile ya 12 mstari ule wa 31, na pia tutaenda Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa kwanza.
Biblia inasema hivi: takeni sana karama zilizokuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora.
Amen.
31.
Bwana Yesu asifiwe. Paulo anawaambia takeni sana karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Bwana tusaidie. Sasa Paulo anawaambia, maana anaona zile karama walizokuwa nazo hazikuwa na ubora ndani yake. Bwana tusaidie. Walishika karama ambazo zinaweza zikawa na faida kwenye akili yao na mawazo yao, lakini sio zile karama zinazoleta faida kwa Mungu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo Paulo anawaandikia akiwa na maana kabisa kwamba ndani yake yeye akiugua, akijua kwamba hili ni tatizo ambalo tayari kanisa linaweza kukosa mbingu. Bwana tusaidie. Kwa hiyo tunaona shida ya kanisa la Korinto ilikuwa ni watu ambao walifika wakati wakawa wananena kwa lugha lakini wanazini. Bwana tusaidie. Wananena kwa lugha lakini bado wakawa ni waongo. Wanapata maono makubwa lakini ni wazinifu. Wanapata mafunuo mengi lakini bado walikuwa hawana utii. Wanapata kujua siri kubwa za Mungu lakini hawakuwa bado kumpenda Mungu ndani yao. Bwana atusaidie. Sasa ndipo Paulo anasema takeni sana karama zilizo kuu, ambayo anasema ya kwanza ni tumaini, ya pili ni amani, na ya pili ni imani, na ya tatu ni upendo. Bwana atusaidie. Ambaye anasema katika hizi zote iliyo kuu ni upendo. Bwana atusaidie. Katika hizi zote, kwa hiyo watu walinena kwa lugha, walikuwa na mafunuo, walikuwa wanaona vitu vikubwa, walikuwa wanasikia sauti mbalimbali, lakini ndani yao hakukuwa na upendo. Na kanisa hilo hilo la Korinto, ukiendelea tunaona kwamba walifika wakati walianza kushtakiana hata kwa watu wasioamini. Bwana atusaidie. Kanisa hilo hilo baadaye tatizo lingine lilikuja kutokea, watu walianza kufanya uzinifu na wake za baba zao wadogo wakubwa. Bwana atusaidie. Lakini kumbuka hawa watu wananena kwa lugha, walikuwa wananena kwa lugha. Sasa leo hii tunajifunza karama iliyo kuu, kwamba kanisa la Mungu likitaka kufanikiwa na kuondoka kwenye hatia ya dhambi na kusimama kwenye kusudi ya kutenda mapenzi ya Mungu, lazima tushike sana upendo. Na upendo huu sio upendo ule wa kawaida wa kibinadamu, ni upendo utokao katika kilindi cha moyo wa Mungu, ambao ukiingia ndani yetu uko tayari kutubadilisha. Kwa sababu gani? Watu walikuwa na upendo, lakini walikuwa wananena kwa lugha, lakini walianza kuweka makundi kwamba sisi tunaenda hivi na huyu anaenda hivi. Bwana atusaidie. Sisi tutaenda hivi na hawa wataenda hivi. Nini? Ndani yao upendo haukuwepo. Bwana atusaidie. Wakati mwingine wanafika wakati walijitenga na Paulo. Bwana atusaidie.
Kwa hiyo wakawa hawako tayari kuwa karibu na yeye, lakini waliamua sasa, wengine ambao waliona Paulo ni msaada wakaandika nyaraka. Bwana tusaidie. Hebu tusome ile Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa kwanza na kuendelea. Tutaona pia hapo maneno machache.
4:1.
Ndio.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu, maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo. Yeye anenaye kwa lugha hujijenga nafsi yake, bali ahutubuye hujenga kanisa.
Amen. Bwana atusaidie. Paulo anaona kwamba watu walianza kutumia karama vibaya kwa kujinufaisha wenyewe. Bwana atusaidie. Wanajinufaisha wenyewe. Ni sawa walipokuwa wakinena kwa lugha, ni sawa walikuwa wanaongea na Mungu, lakini hawakuwa na kulisaidia kanisa likae katika hali ya kulijenga, bali walilibomoa. Bwana atusaidie. Maana kila aliyefunuliwa alifunuliwa la kwake, hakufunuliwa linalohusu faida ya kanisa. Bwana atusaidie. Kila aliyepata maono alipata maono yanayomhusu mwenyewe. Haya ni matumizi mabaya ya karama. Kwa hiyo kama nilifunuliwa mimi mchungaji, mimi nafunuliwa kwamba nitakuwa na gari, nitakuwa na vitu fulani, nitakuwa na vitu fulani, lakini sifunuliwi habari ya kusimama na kanisa ili lifanikiwe. Bwana tusaidie. Yaani ile hali ya kuonyeshwa ilileta athari ya kwamba kanisa lilianza kugawanyika. Yule asiyeonyeshwa alijikuta mpweke. Bwana tusaidie. Ndio tatizo, ndio maana TAG inakataa maono maono sana. Bwana tusaidie. Anafunuliwa, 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 alafu baadaye yake ataona wengine hawajaokoka, yeye ameokoka. Bwana tusaidie. Ananena kwa lugha, lakini haina faida ya matunda. Ndio maana Roho, yaani tunataka tujae upendo, tuhutubu kwa ajili ya kulijenga kanisa la Yesu Kristo aliye hai. Bwana tusaidie, sio kujijenga wenyewe. Hiyo ni ya kwako baada ya kutafuta, unapotaka kumtafuta Mungu, lakini zaidi sana takeni kuhutubu. Bwana tusaidie. Maana na kusudi la maono na mafunuo ni hakika kuhakikisha unalijenga kanisa na kuliweka katika hali ya usawa. Bwana tusaidie. Anasema ni kulijenga kanisa na anasema na kufanyaje? Bwana tusaidie.
Mstari wa 5 unasema, nami nataka ninyi,
Anzia watatu.
sema bali yeye ahutubuye asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji na kuwatia moyo.
Bwana tusaidie. Lengo la kanisa leo ni wajenge watu na saidie na kuwafariji wakati wa magumu. Bwana tusaidie. Lakini mafunuo mengi ya karama za kwanza yalikuwa yanawahusu wao tu. Bwana tusaidie. Wao tu, na akifunuliwa analiona tatizo, lakini hachukulii hatua, anajisifu kufunuliwa. Bwana tusaidie. Ndiyo shida ya mafunuo. Ni watu ambao hawako tayari kuona wamepewa kazi ya kulijenga kanisa na kulifariji na kulitia moyo. Bwana tusaidie. Mungu anataka tuchague karama iliyokuwa ambayo ni upendo. Na huo upendo pamoja na kunena kwa lugha, lakini upendo ukiwepo nitakuwa na breki ya kuzuia. Ndio maana anasema ikiwa karama zingine zote zitapita, lakini karama itakayobaki ni upendo peke yake. Bwana tusaidie. Kwa hiyo muonaji na kuasa katika jina la Yesu, omba Roho Mtakatifu akupe upendo. Bwana tusaidie. Kuona peke yake kutakupa hasara ya kuligawanya kanisa.
Bwana atusaidie. Maana Mungu amekupa hicho kipawa sio kwa sababu yako mwenyewe, amekupa ili ulijenge kanisa na kulifariji na kulitia moyo. Ndio maana tunasema unabii wowote unaobomoa kanisa TAG tunaukase. Bwana atusaidie. Hata kama una nguvu, anasema ukisoma katika Wakorinto wa kwanza 13:1 na kuendelea, anasema nijaposema kwa lugha za malaika na za wanadamu, kama sina upendo si kitu. Nijapojua siri zote za mbinguni na za duniani, kama sina upendo si. Bwana atusaidie. Kwa hiyo unaweza ukawa na revelation kubwa ya mambo ya unayajua, lakini upendo ukaukosa, 0.0. Bwana atusaidie. Na mtu aliyekosa upendo ana mambo matatu. Bwana atusaidie. Jambo la kwanza, huwa anaanza kuwa mbinafsi. Bwana atusaidie. Jambo la kwanza. La pili, huwa anaona kama yeye anachukiwa na watu wote. Bwana atusaidie. Na la tatu, huwa anaona yeye tena hawezi kumsikiliza mwanadamu, ila atasikiliza Mungu peke yake. Bwana atusaidie. Maana hajapewa kuhutubu. Sasa mwanadamu, kwa nini tunatakiwa kuwepo? Tupo kwa sababu ya kulijenga kanisa na kulitia moyo na kulifariji. Bwana tusaidie. Karama, ukiwa na karama ambayo haiwezi kulijenga kanisa, huko kunena kwa lugha kwako hakufai. Bwana tusaidie. Huko hiyo karama ni matumizi mabaya. Yaani mimi mtu anagombana anasema, yaani mimi Mungu amenionyesha kabisa kwamba itakuwa hivi. Wewe unatakiwa uombe rehema kwa Mungu. Upendo hautafuti mambo yake wenyewe. Bwana tusaidie. Upendo haujivuni. Upendo haukosi kuwa na adabu. Paulo huyo anawaeleza kanisa la Korinto. Anasema upendo hautakabari. Bwana tusaidie. Upendo haujivuni kwamba mimi ndio zaidi. Bwana tusaidie. Upendo hauhesabu mabaya. Bwana tusaidie. Yaani usione amenichukiza, usione. Upendo umepungua. Wapendwa, yote yanapita, kitakachobaki ni upendo. Bwana tusaidie. Kwa hiyo tunaona Paulo anashughulikia tatizo la kanisa la Korinto, kwamba katika maisha ya kanisa la Korinto kulikuwa na roho ambazo tayari pamoja na kunena kwa lugha, lakini zilishakuwa na ubinafsi, hazikuwa na upendo. Bwana tusaidie. Hata kama zilikuwa na mafunuo makubwa na maono makubwa ya kujua mambo mengi, lakini upendo wa kuwapenda watu haukuwepo. Bwana tusaidie. Hapa Paulo anajaribu kuwaeleza Wakorinto kwamba mtu anaponena kwa lugha anazungumza na Mungu kwa ajili ya kuiponya nafsi yake, lakini mtu anayehutubu anazungumza na watu. Bwana tusaidie. Na Yesu hakuja kuponya nafsi yako peke yako, amekuja kuponya watu wote waliopotea. Kwa hiyo bado tunatakiwa kujaa upendo, maana nikijaa upendo Mungu atanipa mafunuo ya kuwafikia wasiofikiwa. Mungu atanipa mafunuo ya kuwapenda watu hata kama wana tabia mbaya mno, ili Bwana watengeneze wenyewe. Sisi ni mawakala. Bwana tusaidie. Sasa tabia hii ndio iliingia hata kwa Mafarisayo walipojaa kiburi, kwamba walipoona ni dini ambayo wamejichagulia na misingi yao, waliona wao ni sahihi. Ndio maana wakasema sisi Bwana tunafunga kwa juma mara tatu, sijui natoa zaka. Lakini toza ushuru akasimama mbele za Yesu akasema mimi ni mwenye dhambi. Bwana tusaidie. Kumbe na sisi tunachojifunza, tukiona upendo tutanyenyekea kwa Mungu aliye juu. Upendo ukipungua unatengeneza makundi. Bwana tusaidie. Upendo ukipungua kwenye kanisa unatengeneza makundi. Yale makundi yatakuwa ni watu ambao wanajihesabu hao wako tofauti na hawa wako tofauti. Bwana tusaidie. Lakini upendo unatufanya utuunganishe, maana Mungu ametupenda katika hali ya dhambi tuliyokuwa nayo, akatuokoa, akatukusanya mahali hapa ili upendo huu tuudumishe kwa watu wengine wamjue Kristo aliye hai. Bwana tusaidie. Upendo, tunaona Paulo anazungumza na anashughulika na kanisa kwa lengo la kuhakikisha kwamba upendo unasimama. Bwana tusaidie. Tunatakiwa tufuate upendo, anasema Paulo kwenye ule 14:1. Bwana tusaidie. 1a anasema ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni. Bwana tusaidie. Upendo ni wa kuufuata. Bwana tusaidie. Ni wa kuufuata ili tuwe salama. Kanisa tuupende, tuufuate upendo. Bwana tusaidie. Na upendo, tabia ya upendo au sifa za upendo, tunaona kabisa Biblia inatuambia kwamba wenyewe hautafuti mambo yake wenyewe. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 13:1 na kuendelea. Amen.
Mstari wa kwanza unasema, nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo nimekuwa shaba iliyo na upatu uvumao. Tena nijapokuwa na unabii na kujua siri zote na maarifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima, kama sina upendo si kitu mimi. Mstari wa tatu. Tena nikitoa mali zangu zote kuwa ishara kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifaidii kitu.
Kuwalisha maskini.
Upendo huvumilia,
Sifa zake hizo.
hufadhili. Upendo
Hauhusudu.
hauhusudu. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauhesabu mabaya.
Hauhesabu mabaya. Namba 6 ndo huko.
Namba 6. Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya. Namba 6 anasema
Haufurahii.
haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Mstari wa 7. Uvumilivu huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote.
Huvumilia yote.
Upendo haupungui neno wakati wowote, bali ukiwapo unabii utabatilika, zikiwapo lugha zitakoma, yakiwapo maarifa yatabatilika. Kwa maana tunafahamu kwa sehemu na tunafanya unabii kwa sehemu, lakini ijapo ile iliyo kamili iliyo kwa sehemu itabatilika. 11. Nilipokuwa mtoto mchanga nalisema kama mtoto mchanga, nalifahamu kama mtoto mchanga, nalifikiri kama mtoto mchanga.
Mchanga.
Tokea hapo nilipokuwa mtu mzima nimeyabatilisha mambo ya kitoto.
Ya kitoto.
12. Maana wakati wa sasa tunaona kwa kioo kwa jinsi ya fumbo, wakati ule tutaona uso kwa uso. Wakati wa sasa nafahamu kwa sehemu, wakati ule nitajua sana kama mimi nami
Ninavyojuliwa.
ninavyojuliwa sana. Bali sasa inadumu imani, tumaini, upendo, haya matatu, na katika hayo lililo kuu ni upendo.
Amen. Bwana atusaidie. Paulo anawaandikia waraka huu kanisa la Korinto. Bwana atusaidie. Haya yote anawaeleza wa Korinto kwa sababu aliona tatizo. Bwana atusaidie. Na tatizo hili tunaona kabisa kwamba Anafika wakati anatamani kufanya suluhisho la tatizo kuondoka kwenye lile kanisa la Korinto. Bwana tusaidie. Na tunaona katika hiyo, tunaona kwamba Mungu anampa neema Paulo kuandika nyaraka hizi mbili kukusudia kwamba mambo ya kinyama au mambo ya nyuma katika kitabu cha Wakorinto na maswali 6 ambayo yaliibuka kwenye ule uandishi. Tunaona kwamba swali la kwanza ilikuwa anajibu katika kitabu kile, anasema Paulo anajibu taarifa aliyoipokea toka kwa wale wa nyumbani mwa Kloe. Bwana atusaidie. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11, na tunaona barua ambayo inaonekana Wakristo wa Korinto walimwandikia Paulo kuhusiana na mambo ambayo yangehitajika majibu ya mitume. Bwana atusaidie. Ya mtume Paulo. Bwana atusaidie. Kwa hiyo anajibu swali kwamba kupitia yale ambayo aliandikiwa kwenye nyumba ya Kloe. Nyumba ya Kloe walipoona haya hawakufurahishwa. Bwana atusaidie. Wakaona sasa hatua hii, kwa sababu wakati huo kanisa la Korinto ndio lilikuwa kanisa la Kipentekosti peke yake. Bwana atusaidie. Sasa Paulo anajaribu kufanya suluhisho ili kanisa likae. Anawaandikia tena barua akijibu maswali kupitia ile barua iliyoandikwa kutoka nyumbani kwa Kloe, kwamba Paulo, kuna mambo haya na maswali haya 6 tunatamani utujibu. Bwana atusaidie. Sasa Paulo anajibu kwenye ile Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 11, anaanza kujibu barua, na kwa sababu ameipokea, tunaona sasa pia anakuja kuhusisha kwenye Wakorinto wa kwanza 7 mstari wa kwanza hadi wa 10, anatoa majibu sahihi moja kwa moja kwa kunyoka. Bwana atusaidie. Wakorinto wa kwanza sura ya kwanza anaonyesha namna alivyoipokea barua kutoka kwa Kloe. Bwana atusaidie. Na baada ya kuipokea anaitafutia majibu. Kwa hiyo ninaona kabisa kwamba kanisa lilikuwa katika hatari ya matumizi mabaya ya karama. Bwana atusaidie. Paulo anafika wakati anajibu kwenye kanisa la Korinto wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 10 hadi ule mstari wa 11. Tunaona kwamba Paulo anaonyesha wazi yale anayotaka kusema. Anasema kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa. Bwana atusaidie. Awe na dalili ya kumilikiwa. Hii nasoma ya 11 ni 11 samahani, ni 10 10 ni sura ya 11 nimeanza kuisoma, lakini naenda 10 sasa, mstari wa 11 anasema hivi: wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika wakaharibiwa na mhalabu. Bwana atusaidie. 11 anasema basi mambo hayo yaliyowapata wao kwa jinsi ya mifano yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiriwa na miisho ya zamani. Kwa hiyo anayejidhania kuwa amesimama na aangalie asianguke. Bwana atusaidie. Paulo anawajibu kwamba katika hili, maana kanisa lilianza kuwa na manunguniko, yaani kila mtu ananungunika kivyake. Bwana atusaidie. Sisi fulani, yani hapa Paulo, hapa sijui nini, manunguniko yakawa mengi. Sasa Paulo anajaribu kuwaeleza kwamba jamani, msinungunike kama wengine walivyonungunika wakaharibiwa na uharamu. Bwana atusaidie. Msinungunike. Hivyo kanisa la leo sisi tunapatwaje kwenye nafasi hii? Inawezekana na wewe ni mmoja wapo sasa hivi unanungunika. Kuna maeneo unanungunika, unatembea, mimi sijafanyiwa hivi, mimi sijafanyiwa hivi. Mpendwa, kwa njia hiyo hautafika mbinguni. Tafuta upendo. Bwana tusaidie. Tafuta upendo, hautafika mbinguni. Kwa nini tunafundisha haya? Tunafundisha mambo ambayo kanisa la kwanza lilipitia na sisi tunatakiwa kujifunza.
Pale walipokosea kanisa la leo tunatakiwa kurekebisha, tukijua tunamsubiri Yesu. Sisi ni watoto wa Bwana tuliozaliwa na Kristo Yesu kwa neema ya pekee iliyofunuliwa. Lakini inawezekana ukafika wakati kuna mambo yamekusonga, sasa unatembea hauna hata amani, hata unapoabudu hauna amani. Bwana tusaidie. Hiyo ni kazi bure mama. Ni afadhali utafute upendo. Upendo ukiwa ndani yako tayari unaona kabisa kwamba mimi ninajua ninaye Bwana anayenitegemeza. Ninajua Baba, hawa wote alionipa ni rafiki zangu kwenye ufalme wa Mungu. Ninaweza katika kutembea amenigonga na kiwiko, lakini hakumaanisha. Basi unaweka upendo, unaona kabisa twende mbele, unamfurahia mwenzio, unamwombea kwa mzigo, unasikitika anapofika kwenye gumu. Lakini kanisa la leo limefika mahali pabaya. Mtu akiumia, kuna wengine wanapiga makofi. Bwana tusaidie. Acha akome. Sio upendo huo, ni unafiki. Bwana tusaidie. Lakini kanisa la kweli, hebu tuvae upendo. Lakini yani anajivunia, anaweza kusema hivyo lakini ananena kwa lugha. Anaweza kusema hivyo lakini anafunuliwa na mambo makubwa. Lakini anaweza kusema hayo, ni mtu ambaye anajua mambo mengi ya Mungu, lakini ndani yake hakuna upendo. Na ndio tatizo la kanisa la Korinto. Bwana tusaidie. Sasa unaweza kurudi kwenye kanisa letu sasa. Haya mambo yanatupata, haya yapo. Bwana tusaidie. Na kama yapo, suluhisho la Paulo anasema sisi tutafute upendo. Bwana tusaidie. Tudumu kwenye upendo. Na upendo huu hauji kwa kujishughulisha kwa mambo mengi. Upendo huu upo kwa hali ya kukubali toba na kurejea upya ndani ya Kristo Yesu. Kwamba Yesu, natamani unifungie utayari wa upendo. Bwana tusaidie. Unajua upendo wa kweli huvumilia yote. Bwana tusaidie. Sifa ya upendo wa kweli huvumilia. Lakini kuna mangapi umesema mimi nimevumilia nimechoka. Bwana tusaidie. Yaani hapa nilipo nimevumilia nimechoka. Yaani yamenifika hapa. Alafu baadaye unasema jamani tuwe na upendo. Upi? Bwana tusaidie. Nimechoka. Yaani amenikalia kooni. Bwana tusaidie. Paulo anasema hivi, upendo huvumilia yote. Upendo huamini yote. Upendo haujivuni, hautakabali, haukosi kuwa na adabu. Bwana tusaidie. Upendo hautafuti mambo yake wenyewe.